إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu Waislamu, hasa Waislamu wa eneo hili, eneo la Galapo na wengine wote kwa ujumla, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika siku hadi siku tunaendelea kufarijika kama wageni wenu. Kwa kweli ratiba hii iliyoandaliwa na vijana au umoja wa vijana wa Babati, ni'mal albarnamij, ni ratiba iliyo nzuri ambayo sisi pia imetufurahisha, kama ambavyo tulipopata kufurahi na kupata takrima za hali ya juu kutoka kwenu Waislamu wote kwa ujumla. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wasafiri na wageni wenu, Allah awafurahishe daima na awafanye kitu kimoja. Taban leo insha Allah ndiyo siku yetu ya mwisho katika jiji hili la Manyara. Biidhnillahi kesho alfajiri tutakuwa wenye kuelekea Arusha hadi Moshi mjini hadi Kifaru, hatimaye Jumatatu ijayo biidhni Rabbil Alamin tutakuwa katika jiji letu la Dar es Salaam, jiji la gharama. Nimependa wasia wangu wa kufungia muhadhara huu katika mkoa huu ambao insha Allah utakuwa ni magharibi ya leo katika msikiti mkubwa pale Babati, ndiyo ibebe anwani ya kutoa wasia biidhnillahi adhima itakayowajalia vijana pamoja na Waislamu wote kwa ujumla kujua umuhimu wa umoja na mshikamano kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo leo ningelipenda kutoa nasaha kutoka katika Qur'ani tukufu katika sura ya 3 Ali Imran 133 hadi 136. Ni aya tatu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake anatufahamisha kuwa wale wenye sifa kukimbilia kutafuta radhi na msamaha wa Allah na pepo yake wana sifa tano. Ina maana ni sifa tano za wale wenye kufanya haraka kutafuta msamaha wa Mungu na kutafuta pepo yake. Qur'an inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Sadaqa Allahu al-azim. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli katika ulimwengu huu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ametuamrisha katika kutuhimiza, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fanyeni haraka katika kukimbilia kutafuta msamaha kutoka kwa Mola wenu. Sote sisi ni wakosaji, ndugu Waislamu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Khata'un kwa sighatun mubalagha, lakini yule mkosaji aliye bora ni yule anayefanya haraka kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, walipokosekana waombaji wa msamaha haraka, walipoadimika wenye kutoa machozi mbele ya Allah katika kuhitaji msamaha wa aina mbalimbali, ndipo mambo yamekuwa magumu, ndipo maisha ikawa magumu, ndipo baraka ikatoweka katika ardhi, ndipo hata mapenzi na umoja na mshikamano zikatoweka katika nyoyo zetu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa. Nuh alayhi salam katika suratu Nuh anawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ewe Allah, nilitoa wasia mbalimbali katika kuwalingania umma wangu, nimewapa nasaha usiku mchana, kwa siri na kwa dhahiri, na nikawambia haya madhambi mnayo yatenda usiku na mchana, takeni msamaha kwa Allah tena haraka kabisa. Innahu kana ghaffara, kwani hakika yake yeye ni mwingi wa kusamehe. Nini baada ya kuomba msamaha? Nini faida ya kuleta istighfar? Au baada ya kuleta istighfar kuna faida gani zinazokuja? Yursili samaa alaikum midrara. Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndipo atafungua zile koki zote za mbingu, ama ni mvua na kheri na baraka na riziki zitateremka kwenu kwa kufuatana. Wayumdidkum biamwalin wa banin, ataendelea kukupeni mali zilizo nyingi na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni starehe zilizo nyingi, atawazidishia neema zake kwa wingi, atakupeni mito za aina mbalimbali, matunda za aina mbalimbali na khairati za aina mbalimbali. Walidhalika jaa fi lhadithi sahihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha yubsitu yadahu fi al-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yubsitu yadahu fi an-nahari liyatuba musii'u al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutupa moyo tufahamu ya kuwa vyovyote itakavyokuwa, mahma kan, vyovyote utakavyotenda madhambi usikate tamaa. Elewa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mikono yake usiku ili wale waliotenda madhambi mchana awapokee na waweze kutubia, na vile vile hukunjua mchana ili wale waliotenda madhambi na maovu usiku aweze kuwapokea na kuwasamehe madhambi yao. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sote tunafahamu ya kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe wote, kiongozi wa manabii na mitume, mwisho wa mitume na manabii, nabii aliyetumwa kwa viumbe wote, wanadamu na majini katika ulimwengu wote huu, pamoja na uchamungu, pamoja na utume wake, lakini anasema hakika yangu mimi astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, kwa siku mimi nataka msamaha kwa Mola wangu mara 70. Katika riwaya nyingine anasema mara 100. Idha kana alhabibu yastaghfiru rabbahu fil yawmi 70 marratan fama baluka ana wa ant, ikiwa mtume wa Allah mchache wa madhambi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Anaambiwa ya kuwa ameshasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini pamoja na haya yote anasema kwa siku mimi nambembeleza Mola wangu na kumtaka msamaha kwa siku mara 70. Sasa sisi waovu, sisi watendaji wa madhambi, sisi tumekithirisha machafu na madhambi na makosa, na misamaha yetu katika kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala ni chache mno. Na tufahamu ya kuwa desturi ya Qur'ani imetuweka wazi, Allah subhanahu wa ta'ala madhambi haiko tayari kusameh mpaka umtake tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini takeni msamaha kwa Allah, tubieni kwa Allah tauba iliyokuwa ya kweli kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislam, katika sifa tano za wale wenye kukimbilia misamaha ya Allah na kutafuta pepo yake kwa haraka kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza na amri kasema fanyeni haraka kutafuta msamaha kutoka kwangu. Wa jannatin, jamani kimbilieni, tafuteni pepo. Na Mtume katika hadithi anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliyah, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika pepo ni ghali sana, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanana na pepo kwa thamani. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at, katika pepo ya Allah kuna vitu na kuna mambo ambayo hakuna jicho imewahi kuona au sikio ikawahi kusikia. Kwa hivyo tunatakiwa kuitafuta kwa udi na uvumba. Kwa hivyo tunatakiwa siku zote, kama ambavyo Qur'ani imesema katika Suratul Anbiya, wayad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Ulama at-tauhid wanasema manabii kanu yad'una Allah khawfan min adhabihi wa rajaan min rahmatihi au rahmatah, walikuwa wakimwabudu Allah kwa kuhofia adhabu zake na kwa kutaraji pepo yake. Wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala siku zote kwa kutamani pepo yake, na muombeni awaepushe na adhabu yake. Walidhalika jaa fi sunani hadithun sahihun sarih anna nabiyana sallallahu alayhi wasallam qal as'alu llaha aljannata wa a'udhu bihi minan nar. Mtume mwenyewe daima alikuwa akimwomba Allah pepo yake, alikuwa akimwomba Allah amwepushe na adhabu ya moto. Walladhina yaqulun rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Wale waumini wa kweli wenye sifa zilizo nzuri, miongoni mwa sifa zao wanapenda kumwomba Allah katika kujikinga na moto wake, kwamba ewe Allah tuepushe na adhabu ya Jahannam, hakika ya adhabu yake ni kali, hakika ya adhabu yake ni nzito. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake akisema, idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus fa innaha a'la aljinan wa hiya tahta arshi arrahman, au kama qal. Anasema, enyi Waislam, pindi mtakapomwomba Allah pepo yake, mwombeni sana pepo ya Firdaus, ndiyo pepo ya daraja ya kwanza, first class, na ndiyo iko chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amri ya kwanza iliyokuja katika aya ni kukimbilia kutafuta msamaha wa Allah na pepo. Ina maana peponi hatoingia yule mwenye madhambi yaliyo makubwa. Walidhalika jaa fil athar, jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq wa akthir min az-zadi fa inna as-safara tawil wa akhlis min al-amali fa inna an-naqida basir wa khaffif al-himla fa inna al-aqabata kaud. Ewe mwanadamu, jitahidi kuimarisha jahazi lako, hakika ya bahari ni pana, hakuna mwenye uwezo wa kuthubutu kuingia katika bahari hiyo isipokuwa mwenye chombo iliyo madhubuti. Wakati unaondoka katika chombo hicho, hakikisha mfuko wako uwe umejaa. Chukua pocket money, usije ukakatikiwa njiani. Hakika ya safari ni ndefu sana. Alafu safari hiyo inahitaji usibebe mizigo mingi, usichukue mabegi mengi, usichukue afash zilizo nyingi. Khafif alhimla, punguza madhambi bwana, punguza mizigo ya madhambi. Fa inna naqida basir, hakika ya mchunguzi wa madhambi siku hiyo sio kago zetu hizi na wala sio airport zetu hizi. Anayekuchunguza ni ala, ni chombo. Betri ikiwa down inawezekana ukapita salama na vyombo vyako visionekane, lakini mchunguzi atakayechunguza watu pindi watakapopita katika kizingiti, hakika yake anaona na haghafiliki. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Alafu anasema hakika ya mchunguzi ni Allah, anaona kweli kweli. Khafif alhimla, punguza mizigo. Fa inna alaqabata kaud, hakika kizingiti ni kizingiti kweli kweli, hatopita isipokuwa yule ambaye ana mzigo ulio mdogo na mwepesi kabisa. Ni maneno za hikma, lakini ni kinaya ya safari ya akhira katika kuiendea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi katika Sunan, hadithi iliyo sahihi kabisa. Bwana Mtume anasema inna fil jannati shajaratan, peponi kuna mti, yasiru fiha rakibu 500 am, kivuli chake tu ili kukimaliza unatembea miaka 500 ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine anasema wa inna rihaha la yujadu fi masirati kadha wa kadha, wa fi riwayatin fi masirati 500 amin. Ili kunusa harufu ya pepo tu ni mwendo wa miaka 500 ndani ya viwanja vya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kutafuta pepo na kuingia peponi ni kazi kubwa sana. Mwenyewe muhusika mkuu anasema kimbilieni kutafuta msamaha wake na pepo yake, pepo ambayo imeandaliwa kwa watu maalum, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Faman humul muttaqun, akina nani hawa wacha Mungu? Qala ahadu ahli alilmi attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu alipoulizwa juu ya uchamungu alileta ibara zilizofupi lakini zenye maana kubwa. Anasema uchamungu bilikhtisari shadidi ni kwamba Mola wako daima akuone katika hali anayoiridhia, katika maeneo yanayomfurahisha.
na asikuone katika hali isiyomridhisha katika maeneo yanayomkera na kumudhi. Huo ndio ucha Mungu. Lakini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, yaqul: التقوى أربعة أشياء: الخوف من الجليل، والرضا بالقليل، والعمل بالتنزيل، والاستعداد ليوم الرحيل. Ali ibn Abi Talib ni msemo ambao umetosheleza kutambua uchamungu. Wanawachuoni wote takriban huzitumia katika vitabu vyao. Anasema uchamungu mkisikia ni mambo manne tu jamani. Kwanza kabisa kuwa na hofu za hali ya juu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tathmini inaonyesha kama tunavyomwogopa simba na chui, hatumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kiasi hicho. Na sababu ni moja tu, yule mnyama tunamjua, adhabu zake tunazishuhudia, ukali wake tunauona, matukio yake ya kutafuna mwanadamu mzima mzima yapo wazi, lakini kwa kuwa Allah hatumuoni, alama zake na aya zake na matukio yake hatuko tayari kuziona, ndipo sasa tunadharau suala zima linalohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min umurin nahana anhu rabbuna wa nahnu natiha, wa kam min umurin amarana biha rabbuna wa nahnu la natiha. Amri ngapi za Mungu tunaamrishwa fanyeni hivi, sisi tunafanya kinyume. Anaposema msifanye, sisi ndio tunafanya. Kwa mfano, angesema ndani ya Qur'ani wanaume wote mkishikwa na matamanio ruhusa kuzini, sisi tungesema bila aksi hatutaki Mungu. Lakini kwa kuwa kakataza, sisi ndio tunaenda kutekeleza au kwenda kuvunja amri yake. Angalia wanadamu tunavyoogopana wenyewe kwa wenyewe. Leo umetoka ulipotoka, umeingia katika eneo, umetembea kilomita kadhaa na gari yako mpaka 200. Ghafla unakutana na tangazo, marufuku kupita eneo hili, ni eneo la jeshi. Tumbo la kuhara litakupata, hutojali mafuta yako madogo au mengi, lazima urudi tu. Mwanajeshi bwana anaweza akakupiga mtama, atakusulubu tu, atakuaresti tu, na ndio maana watu wanarudi. Uko katika eneo utaambiwa zima simu, utaheshimu amri, utazima. Marufuku kuvuta sigara ya eneo hili, hautovuta. Angalia amri tulizowekewa na mikwala ya wanadamu wenzetu, sisi tuko mstari wa mbele katika kutekeleza, lakini amri za Allah subhanahu wa ta'ala hatuko tayari kutekeleza. Kwa hivyo ucha Mungu kama walivyosema Sayyiduna Ali, jambo la kwanza ni kumwogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, waridha bilqalil, kuwa radhi, kuridhika na kile kichache alichokupa. Na ili uweze kuwa mtu wa kuridhia, lazima daima umwangalie yule aliye chini yako. Ukisema umwangalie yule aliye juu yako, hakika siku zote huwezi kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina an kathrati alarad innama alghina ghina an-nafs. Hakika ya utajiri jamani, si kumiliki vitu vingi. Ucha Mungu ni hakika ya utajiri si kumiliki vitu vingi. Utajiri ni ule utajiri wa moyo. Al-Imamu Shafi'i ndipo akasema, hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Utajiri jamani ni kukinai, shikamana na kukinai, hakika utakuwa mfalme au zaidi ya mfalme. Hata kama hujapewa chochote katika ulimwengu huu, zaidi ya afya njema tuna raha ya mwili. Angalia wenye kumiliki dunia na vilivyomo ndani yake, siku watakapoondoka wanaondoka na nini? Zaidi ya sanda na pamba. Kwa hivyo Ukimwona mtu haridhiki na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakika bado sifa zake za uchamungu zina mapungufu makubwa. Waridha bilqalil, ndipo akasema walamalu bitanzil, kufanyia kazi kitabu hichi, katiba cha Waislamu ulimwengu mzima, kioo cha Waislamu ulimwengu mzima, kibla cha Waislamu ulimwengu mzima, kitabu ambacho kimesifiwa mwanzo wa kurasa wake tu. Mwandishi wa kitabu ametamba, amejifakharisha, amejisifu ya kuwa yeye ndiyo yeye, kama kuna mjanja yeyote aje atoe kasoro kitabu chake. Sisi tunajua waandishi wa vitabu viwe vya Kizungu, vya Kiswahili, vya Kiarabu, vya fiqhi, vya nahau, vya nini, kama sio mwanzo wake mwisho wake tasema tu hakuna kitabu kisichokuwa na kasoro. Basi kama kuna kasoro zozote naridhia kukosolewa, anwani zangu ni hizi. Wengine wanaandika mpaka anwani siku hizi katika vitabu vyao, lakini anasema dhalika alkitabu la raiba fihi. Jamani, hicho ndo kitabu. Dhalika ismu lisharati lilbaid, kile ni kitabu hakiko mbali, hiki nimekikamata mimi. Lakini indalla ala shay'in innama yadullu ala rif'ati alkitab. Hii ikitujulisha jambo, inatujulisha namna gani kitabu chenyewe kilivyokuwa kiko juu kwa utukufu. La raiba fi, hakina shaka hata kidogo ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu tosha kabisa kwa umchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo wangapi wanafanyia kazi kitabu hiki? Kuna kipengere au aya ndani ya kitabu hiki kinasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mtakapoikhtilafiana juu ya jambo lolote nyinyi Waislamu, rudini kwa Allah na mtume wake. Mtume yuko wapi? Wapi tutampata zama hizi? Allah utampata wapi? Utatafuta ngazi ya kwenda mbinguni kumtafuta? Hapana. Rudduhu ila Allahi ay ila kitabillahi wa ila rasuli ay ila sunnati rasulillah. Rudini katika kitabu na sunna. Wangapi katika sisi Waislamu mpaka migogoro yetu midogo ya ndoa, ndani ya ndoa, kitabu kinasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Inapotokea mgogoro katika familia, mke na mume, haraka kabisa pande zote mbili zikutane, upande wa mke na mume, waje wasikilize kesi hiyo ya hawa wana wa ndoa. Lakini leo wewe Muislamu, baada ya kuleta kesi yako kwa mashekhe, maulama ambao tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Kama ambavyo ndoa zenu zimeshindwa kabisa kabisa kuwa halali bila ya kupita kwao, lakini leo mgogoro mnapeleka kwa watu ambao sio ndugu zenu, serikali za mitaa, mahakama za mwanzo, za pili, za tatu, za 20. Na Qur'an inasema hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mwenyekiti uliompelekea kesi zako ndugu yako anahusu nini katika ndoa hii? Nini hikma ya Qur'ani ili yale mambo yaendelee kuwa siri? Sasa nyinyi mnaondoa ile siri, mnaenda mahakamani, kila mtu anajua mke fulani na mume fulani wameburuzana mahakamani. Kwa hiyo sisi kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun, tumefanya kitabu hiki kuwa nyuma ya migongo yetu kana kwamba hatuitambui. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, Mtume anasema ewe Allah, watu wangu wameihama kitabu hiki, wameifanya kuwa ni kitu kilichohamwa. Ndugu Waislam, la khaira fina illa narji'a ila kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Hatutokuwa na kheri hata kidogo ikiwa tutashindwa kurudi katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati anafariki mwisho mwisho wa uhai wake mtume wetu anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan kitab Allahi wa sunnati. Jamani, mimi nakuacheni vitu viwili, mkiwa tayari kushikamana navyo hamtopotea baada yangu milele, kitab Allahi wa sunnati.
Kitabu cha Allah na sunna zangu. Tumepotea sisi, wengi wetu tuko mbali na maadili yetu ya Kiislamu, tuko mbali kabisa na mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad, kwa sababu tumekataa kufuata wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, uchamungu unaendelea kwa mujibu wa Sayyiduna Ali, kumwogopa sana Allah, kukinai, kuridhia na kuridhika na kile kichache alichokupa, na tatu, kufanyia kazi kitabu chake, na nne, walistidadu liyaumi rahil, kufanya maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya siku ya mwisho. Safari ambayo huipangi ndugu yangu, safari ambayo huijui itakuwa lini. Atarda an takuna rafiqa qaumin wa hum bizadin wa anta bighairi zadi? Hivi nani anaridhia kufanya safari na watu ambao wamejiandaa? Yeye anakutana nao njiani, wanamwambia twende bwana, panda panda kwenye gari. Wapi? Dar es Salaam. Shati ndo ile ile, viatu ndo vile vile, kofia ndo ile ile, pasina maandalizi yoyote. Hakuna. Safari hii inahitaji maandalizi ya hali ya juu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ibn Umar akaongeza akasema, idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah. Ukipata bahati ya kufika hadi jioni, usiweke matumaini moja kwa moja kama utafika asubuhi ya kesho. Na ukifanikiwa kufika asubuhi ya kesho, usiweke matumaini hata kidogo kuwa utafika jioni ya siku hiyo. Tukiwa tuna mawazo kama haya, saa yoyote, wakati wowote tunaondoka duniani, hakika maandalizi yatakuwa mazuri sana. Wakati tunatoka Dar es Salaam tarehe 3 kuja katika mkoa huu wa Manyara, tupo katika gari, na kama mnavyojua safari ni ndefu, tuko wengi, hatuwezi kukaa kama mabubu, tunaongea. Tuko na vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Kwa hiyo wanacheka, tunachekeshana. Mmoja wao akasema, wallahi mimi jana usiku sijalala, kila wakati nageuka kulia kushoto, kulia kushoto, najua wenzangu wataniacha, sasa hivi naondoka. Angalia unapokuwa na safari ya kidunia namna gani unavyokuwa makini, unakuwa na wahaka, usingizi upati. Na hii tunatakiwa siku zote tuishi hivyo hivyo, kwa sababu safari yenyewe haijulikani ni lini. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika saa na ahadi, hakuna atakayetangulia saa wala akachelewa saa. Muda na saa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia tutaondoka duniani. Katika kuhitimisha kipengele hichi, baadhi ya ulama umma wametaja athari katika vitabu vyao, wanasema ya kuwa katika zama za Nabiyullahi Suleiman alayhi salam alikuwa akitembelewa sana na malakul maut, akipenda kuja katika umbile la mwanadamu. Kwa hivyo akikaa katika ofisi ya Suleiman, wanadamu wote wanaoingia wanajua ni mwanadamu wenzetu, kumbe huyu ni kiboko wao. Moja ya masiku waziri wa Suleiman anaingia, yule bwana fabadaa yattali'u alayhi au yanzuru an-nadhara au yutilu an-nadhara alayhi, akaanza kumtazama sana muda mrefu malakul maut katika umbile la mwanadamu. Alafu akatoka. Waziri wa Suleimani saala Suleiman, man hadha ar-rajul? Suleiman anamwambia, wa madha turidu min, huyu jamaa nani mgeni kwangu, ananitazama kama ananijua vile. Suleiman anasema unamtakia nini kwani? Akasema li'annahu kana yutilu an-nadhara alayya, alikuwa akinitazama sana huyu, kanitia shaka mimi huyu. Akamwambia innahu malakul maut, huyu bwana ndio malakul mauti bwana.
Sasa kabla sijakwambia yule kapatwa na jambo gani katika kiti chake alichokalia, ingelikuwa ndo wewe ingekuwaje? Kwa hiyo mtu mzima akachanganyikiwa, akaanza kumbembeleza nabii wa Mungu. Anasema, arju an ta'mura arriha an tahmilani ila biladi alhind, na kuomba ewe nabii wa Mungu, amrisha upepo unibebe unipeleke India. India ni mbali sana, huyu jamaa akirudi huyu kwa vyovyote lazima nitafute. Suleiman anamwambia, namshukuru Allah, amesema wasakharna lahu riha tajri biamri, amedhalilishiwa upepo unatembea kwa amri yake. Hivyo unadhani nikiamrisha upepo kwa kubeba na kukupeleka India ndio umeokoka na huyu bwana? Huyu bwana anasema naam. Suleiman anasema ala barakatillah. Haya bwana upepo, mchukue waziri wangu mpe lift aende huko India. Kapanda usafiri ambao hajawahi kupanda mtu zaidi ya Suleiman. Upepo tunakubeba wewe. Baada ya muda anarudi yule Malakul Maut kwa Suleiman. Cha ajabu hakumuulizia yule mtu, mpaka Suleimani akamwambia, limadha kunta tutilu an-nadhara ala waziri, kwa nini ulikuwa unamtazama sana waziri wangu? Malakul Maut anasema nilikuwa namshangaa sana, nimeshapewa kitambulisho chenye jina lake, kadi yenye jina lake, kwamba huyu anatakiwa aondoke leo duniani time fulani. Tena nimeamrishwa kuchukua roho yake akiwa India. Sasa mimi najiuliza, huyu mpaka kupanda ngamia huyu au farasi kwenda India si mwezi mzima? Sasa Mungu ananiambia leo nikamchukue, bado robo saa aondoke duniani. Kuna wawili au huyo huyo? Kama ndo huyo huyo, Mungu leo kachemka. Lakini kwa sababu ni qadir, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anauliza ndani ya Qur'ani, hivi hujui kama Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu? Anasema lamma kharajtu min makanika au min indika, nilipotoka hapa kwako, fadhahabtu ila biladi alhindi, mimi nimetangulia moja kwa moja India. Mimi hainihusu bwana, mja ni wa kwake, roho ni ya kwake, mimi kazi yangu ni kukaa huko, atajua namna atakavyomleta. Falamma wasaltu bilad alhindi fawajadtuhu yantadhiruni, nilipofika India nimemkuta yule bwana ananisubiri. Ndipo akasema moja katika wanawachuoni, ina maana upepo una kasi kubwa sana kwenda kuliko anavyopaa malaika au anavyoondoka malaika. Hata kama haiko hivyo, kwa kuwa amri lazima itimie, upepo lazima upeleke haraka kuliko malaika yule, ili malaika amkute yule mja pale alipo. Hii ina maana ndugu Waislam, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui kesho itatenda nini na nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Kwa hiyo ucha Mungu ndio huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya ya 133 anasema kimbilieni msamaha wake na pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kisha akaanza kuleta sifa zao. Ukiangalia Qur'ani tukufu utakuta wacha Mungu wametajwa katika sifa nyingi sana. Katika aya hii ikawataja kwa sifa tano, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Sifa yao ya kwanza, wanatoa katika njia za kheri, bimaana mali, wanatoa katika njia za khairati katika Uislamu, katika furaha na katika dhiki. Sio unapofurahi unatoa, unapopatwa na matatizo hapana, mpaka ufurahi. Wako watu kama hawa, akifurahi sana anatoa bighairi hisab, akikasirika kisa ana matatizo, mzigo umekwama bandarini au airport, au mkewe kamsumbua, mtoto wake anaumwa, kila anayempiga hodi katika masakini na fukara anawatimua, kisa hana furaha mpaka afurahi. Ina maana wacha Mungu wanatoa katika shida na katika raha, kama ambavyo Qur'ani tukufu ilivyotuambia. Na kutoa Waislamu ni mtihani kabisa, na Qur'ani imesema wale wenye kukusanya mali kwenye makaunti zao, katika gadauni zao, maeneo yao, Na hawatoi katika njia ya Allah, angalia adhabu yao. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibabuhum wa junubuhum hadha ma kanaztum lianfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Na wale wenye kazi yao kukusanya mali tu hawataki kutoa katika njia ya Allah. Kwanza wape bishara ya kuwa watapata adhabu yenye kuumiza. Yauma yuhma alaiha, wakumbuka siku ambayo mabilioni haya, utamsikia mtu kanunua gari ya kutembelea, kigari tu cha kutembelea 300 milioni. Kama watu wa Babati au Galapo hamna taarifa, Dar es Salaam kama haya yapo. Tena watu wanashindana kwa magari. Tena mtu anajua kabisa gari ile bei yake 100, 150. Billahi alaiki, unajisikia raha kabisa kutembelea gari ya milioni 100, 200. Umma wa Muhammad wanakufa kwa njaa, mayatima wanadhalilika, madaris za Kiislamu ni mbovu, vyoo vya misikiti vimejaa, watu hata feni hawana, zulia na carpet zina miaka 10, ukisujudu tu lazima upate mafua. Lakini Allah anasema zitakusanywa mabilioni ya yote haya, kama ni dola, kama ni Tanzania mane, alafu zitaletwa katika sura ya pasi ya moto, alafu wataanza kupigwa pasi kwenye uso. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwenye paji la uso ndo wanapigwa pasi? Kwa sababu kawaida ya matajiri anapomwona maskini anajua kabisa hii ni sura kupiga kirungu, maana wao wanaita kirungu. Taarifa hizo Galapo zipo, kuomba wanaita kupiga kirungu. Mnajua Waislamu hilo? Akishakuona tu da, sasa shehe yule anakuja kupiga kirungu sasa hivi, ndo kumuomba, ndo kumwambia spika ya msikiti imeharibika, yeye anaona kirungu, kumbe kirungu kinamsubiri kaburini. Hata anaanza kukunja uso, anaanza kukutisha, hata yale uliyokusudia kusema unashindwa kusema. Kasha kuchenjia mtu afurahi, utasema tu naoja shekhe, nikuja kukusalimia tu, yote umeyaacha kwa sababu kukunja uso, kakutisha uso ule uliokuwa unakunjwa kunjwa kwa sababu ya ubakhili. Allah anasema lazima tuunyoshe vizuri kwanza, alafu watapigwa kwenye ubavu, kwa sababu akishakusikiliza kidogo tu kwamba ulichomletea sio biashara na faida, ni kumtia hasara. Unaomba jambo la kheri, jambo la Uislamu na Waislamu, anaondoka pale pale, anakupa upande, kisha anageuka wadhuhuruhum, anakupa na mgongo. Kwa hiyo uso wake, mbavu zake, mgongo wake, vyote vitapigwa pasi, na ataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mliokuwa mkiyachuma kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni vizuri yale mliokuwa mkiyachuma. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sifa yao ya kwanza kwa mujibu wa aya hii ni kutoa katika shida na raha. Tena katika Suratul Laili Qur'ani inasema yoyote atakayetoa katika shida hakika atafanyia wepesi mambo yake. Anasemaje? Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Yoyote atakayefanya ubakhili akaona kwamba yeye amejitosheleza, amekadhibisha yale yaliyokuja katika kitabu na sunna, tutamfanyia ugumu kweli kweli mambo yake. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, yule mwenye kumcha Allah akatoa akasadikisha yote yaliyokuja, hakika tutamfanyia kweli kweli mambo yake.
Katika suratu At-Talaq anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Na atoe kila mwenye wasaa kadri ya wasaa wake unavyomruhusu. Lakini leo aibu kwa Waislamu Tanzania hii, hasa Dar es Salaam na pengine, siku ya Ijumaa, siku tukufu, maskini wote wa Kiislamu wanagonga hodi katika maduka yetu, lakini unamkuta mtu analipa kodi ya fremu milioni 1, 2, 5 kwa mwezi, lakini wallahi ana kikopo kidogo, sadaka Ijumaa ana chenji 20 20, shilingi 20. Leo mtoto hapati Big G wala pipi. Badala kusema mimi nikitoa 10,000 Ijumaa moja sina hasara, nitafute maskini watano, kila moja niwape 2,000. Wallahi ni aibu kubwa sana, na tunajidhalilisha wenyewe na kudhalilisha Uislamu wetu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza kuwa sifa yao ya kwanza ni kutoa katika shida na raha, kisha akasema walkadhimina alghaidha. Sifa yao ya pili, wanakandamiza nafsi pindi wanapopatwa na hasira. Sahabiyun yati ila nabii yaqulu lah awsini ya rasul Allah, qala la taghdab, qala awsini, qala la taghdab, qala awsini, qala la taghdab. Anakuja sahaba kwa mtume anamwambia, mtume niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usikasirike. Hakuna asikasirika jamani. Kuku kimnyang'anya kifaranga anakasirika, lakini anakusudia usikasirike mpaka ukavuka mipaka ukafanya jambo la hasara, kwani hasira ni hasara. Akasema niongezee, akidhani atapewa wasia mwingine mpya, akamwambia narudia tena, usikasirike. Akasema tena niusie, akamwambia mara tatu, usikasirike. Ina maana sisi tukikandamiza nafsi katika hasira, hasira umekupata, Mtume anasema kimbilia haraka kuchukua udhu. Hasira imetokana na shetani, na shetani ameumbwa kutokana na moto, na moto huzimwa na maji, au ondoka katika eneo lile. Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu aliletewa chakula siku moja na mtumishi wake, vyakula vizuri. Alipokuwa anaweka, bahati mbaya sahani au chombo kikatereza, akammagia kwenye nguo zake za kifahari. Kakasirika sana, akasema, yani anajua kabisa ujamaa mtumishi leo amekwisha. Akasema, unathubutu kunifanyia haya? Akaambia, ya Amira almu'minin, ewe Amira almu'minin, hebu kumbuka qaulahu ta'ala, kauli ya Allah aliposema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wacha Mungu ni wale ambao wanadhibiti hasira zao, na si kudhibiti tu, na ni wepesi wa kusamehe, na Allah anapenda wema kama hawa. Wallahi, ghafla alipokumbushwa aya tu akamwambia afautu anka, nimesha kusamehe. Kwa sifa yao ya tatu ni kuzuia nafsi. Laysa ash-shadidu bis-sir'a inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab au kama qal. Jamani, nguvu sio kupigana na watu na kuwashinda. Mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuk wa idha gharraka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahidan. Ikiwa nguvu zako zinakudanganya wewe, kabla hujajipima kwa watu, kwa Waislamu wenzio, Jipime kwa nafsi yako, izuie. Kila napokwambia hili zuri, wewe mwambie hapana. Pambana na nafsi. Na ikiwa utajiri wako unakudanganya, jaribu siku moja kwa ruzuku waja wa Mungu kama hujafilisika wewe. Walafina anin nas, sifa yao ya nne Qur'an inasema na wanapenda sana kuwasamehe watu. Ina maana anayemkosea anamsamehe. Na Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, nahnu ma'shara al-anbiya, sisi mitume na manabii tumeamrishwa yule anayetutendea ubaya tumtendee uzuri, mabaya tuyageuze, tuyafute kwa mazuri. Ittaqillaha haithuma kunta wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mche Allah popote ulipo, na unapotenda baya fanya haraka utende zuri, itakuwa lenye kufuta. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Na ishi na watu kwa tabia zilizo njema kabisa. Ndugu Waislamu, hawa ambao tunawataja hapa, wenye kutoa katika shida na raha, wenye kukandamiza na kuzuia hasira zao, wenye kusamehe watu pindi wanapowakosea, hawa ndio wenye sifa kuingia katika pepo ambayo ni tukufu kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuwaeleza akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum. Moja katika sifa zao pindi wanapotenda machafu na maovu. Hii ina maana wacha Mungu si kwamba na wao hawakosei, hawatendi madhambi au hawatendi maovu na machafu, wanafanya na wao kwa sababu ni wanadamu. Al-isma liman? Lillahi walirrasul. Isma ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawa ndio wasiokosea, au mitume peke yao ndio hawakosei makosa kama hayo. Wanapofanya maovu na machafu na wakadhulumu nafsi zao, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, haraka wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nilichokifanya. Anasema la tanzur ila sighari adh-dhanb inma anzur ila 'idhami man adhnabta au man khata'ta alayhi. Siku zote usidharau dhambi hata kama ikiwa ndogo, lakini juu yako unatakiwa kuangalia utukufu na uzito wa yule uliyomtendea kosa lile. La tahqiranna min adh-dhunubi shay'an inna al-jibala min al-hasa. Usidharau hata kidogo dhambi, hata iwe ndogo vipi. Hata milima ilianza kuwa kokoto kwanza, ndipo ikafikia kwa mlima. Sifa ya wacha Mungu wanapotenda dhambi, maovu na machafu, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomkumbuka, fastaghfaru lidhunubihim, haraka kabisa wanamkimbilia Allah kwa kumtaka msamaha. Na ulama umma wanasema afdalu as-saat wal awqat fi talabi al-afwi wal maghfirah min rabbil alamin huwa al-layl. Qala ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Muda mzuri wa kuomba msamaha kwa Allah ni usiku wa manane, kama ambavyo amewasifu wacha Mungu walikuwa wakilala muda mfupi sana, na walikuwa wakiutumia usiku kwa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi yao. Fastaghfaru lidhunubihim. Kisha Allah anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani wa kusamehe madhambi kama sio Mungu, kama sio Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika athar anna rajulan ataa Allah 20 sana, Thumma asahu 20 sana, yani baadama wajada halawata al-imani arada an yajida halawata al-isyan. Baada ya kuonja ladha ya imani miaka 20, kama asi Allah subhanahu wa ta'ala miaka 20 tena, akajitazama katika kioo, faraa ash-shayba fi ra'sihi wa fi lihyatihi, akaanza kuona mvi katika kichwa chake na ndevu zake, akaona hii mvi ndo ishara ya kukaribia kaburi. Fabadaa yabki wa huwa yanzuru nafsahu fil mar'ah au fil mir'ah, akaanza kujiangalia kwenye kioo, analia, analia, ishara ya kutubu. Anasema ya ilahi asaituka 20 sana, ata'tuka 20 sana, ewe Allah nimekutii miaka 20, wa asaituka 20 sana, na nimekuasi miaka 20. Fahal alayya an a'uda ilaik, bado mimi nina chance ya kurudi kwako, kweli utanisamehe mimi wewe? Fasami'a hatifan yaqul ata'tana faqarrabnak wa asaitana faab'adnak wa in udta ilaina qabilnak. Akasikia sauti ghafla inaongea, la shaka ni sauti ya malaika. Alipokuwa anajuta, amechanganyikiwa, hajui kama akirudi atapokelewa, kwa sababu miaka 20 upo ndani ya ibada, unatoka unakwenda kwenye ufuska miaka 20, unataka tena kurudi, nafsi inamsuta. Ewe Allah, inakuwaje na nafasi mimi? Ghafla nasikia, ewe mja wangu, umetutii miaka 20 tukakuweka karibu, ulipotuasi miaka 20 tukakuweka mbali, na sasa hivi ukisema urudi tena tutakupokea kwa mikono na miguu. Qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao, waliofanya madhambi mengi mizito, japo pamoja na umetenda na kutenda, msikate tamaa na rehma za Allah. Hakika ya Allah hupokea tauba zote, husamehe makosa yote. Katika suratu An-Nasr anasemaje? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wallahi hakuna Mungu mzuri kama wa kwetu, wa ulimwengu mzima, muumba mbingu na ardhi. Hata utende vipi ndugu Muislamu, lakini anasubiri, anapokea. Na ndio maana sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukapendelewa kwa dua ya Mtume. Hatutohukumiwa sisi hapa duniani, hata kama tutahukumiwa sio kama umma zilizopita. Mtu anabadilika, mke wa Lut kabadilika, tukageuka nyuma, kageuzwa jiwe mpaka leo. Mtu usiku mchana anajifanya mcha Mungu, misikitini anakumbusha watu, analia akitoa mihadhara na mawaidha. Usiku anageuka na kuwa mzinzi mzuri, anaendea wake za watu. Basi zama hizo asubuhi akiamka, tundu moja la pua linaziba, ishara kwamba jana akafanya nini? Dhambi. Sikio moja linatoweka. Hivi ingekuwa hivyo leo jamani, kuna mtu angetoa mawaidha hapa eh? Yaani mimi nimemkosea Mungu Dar es Salaam, nakuja pua lote kaninyang'anya. Waislamu wa Babati mtanisikiliza mimi? Waislamu wa Galapo mtanisikiliza? Nasema huyu atatuambia nini huyu? Hii pua kanyang'anywa kwa sababu usiku anafanya mambo mazito. Lakini hiyo ndio imetuharibu, tumejisahau. Bora tungehukumiwa hapo kwa hapo, watu wangebadilika sana. Kisha Qur'an inasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Angalia sharti Wale waliodhulumu nafsi zao kwa kutenda madhambi mengi, kwa kufanya machafu mengi, wamkumbuke Allah, wamtake msamaha, na hakuna wa kutoa msamaha zaidi yake. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wasiendeleze tena hayo walioyatubia kwa mara nyingine. Leo wangapi mtu anatenda yale anayoyatenda katika mazito, lakini wallahi anaamka usiku analia, anasamehewa, siku tatu nne anarudia, mpaka maalhaji. Mtu anakwenda haji anafutiwa madhambi yote insha Allah, kwa idhini ya Allah. Akirudi nafsi anamwambia, si ndio umeanza moja, sio mbaya. Kumbe amesahau ile moja kuilitenda. Afadhali alisa kutoka kwa Mola wao. Wa jannatun au wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na watalipwa pepo ambayo chini yake hupita kila aina mito, khalidina fiha, na wataishi ndani yake insha Allah milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na hawa ndio watendaji wazuri wenye kustahiki kupewa neema kama hizo. Ndugu Waislam, hakika hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani ambayo inahitaji mazingatio, Qur'ani ambayo haichuji. Nyimbo za dunia kila siku zinachuja. Anakuja mwimbaji anatoa albamu mpya, kama itaenea mitaani na kutikisa nafsi za watu wenye maradhi, miezi mitatu hadi sita. Lakini Qur'ani, angalia sura hizo hizo. Hii Suratul Fatiha unaisoma wewe, aje kusomee mwenzako, utaona kana kwamba ndio unajifunza, hujawahi kuisikia. Sisi ndo tumekuwa mbali na kitabu hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusiwa katika suratu Zukhruf, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia fastamsik billadhi uhiya ilaik, shikamana na ile wahi ulioteremshiwa, Qur'ani tukufu. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako upo katika njia iliyonyooka. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika, hakika ya Qur'ani hii ni ukumbusho kwako na kwa watu wako. Wa sawfa tusalun. Mashekhe watatuambia katika lugha ya Kiarabu, Allah hakusema wa sawfa yusalun. Ina maana ingekuwa wa sawfa yusalun ay qaumuka, watu wako waambie wataulizwa juu ya kitabu hiki, lakini katumia te ya kujumuisha watu wote. Wa sawfa tusaluna ay antum jami'an, na mtaulizwa wote, ukiwemo na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaulizwa juu ya kitabu hiki. Ni aya ya 133 hadi 136 katika sura ya 3 Ali Imran. Ndiyo muhadhara wetu huu, kalima yetu hii, anwani yake imebeba sifa tano za wale wenye kufanya haraka kutafuta misamaha na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, kinachotakiwa matendo yaliyo mazuri na wala sio mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anawapima kile kitendo cha kuleta uhai na umauti ni kuwapima tu ili ajue nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Malik ibn Dinar, mmoja katika salafu salih, anasema Allah hakusema liyabluwakum ayyukum aktharu amala, ili apate kuwapima ajue nani katika nyinyi ana matendo mengi. Inna Allaha la yanzuru ila kathrati al-a'mali innama yanzuru ila ahsani al-a'mali wa in qallat, anaangalia matendo yaliyo mazuri hata kama yatakuja kuwa machache. Ndugu Waislam, tujiandae na tubadilike na tuongeze katika akaunti zetu. Sote tuna akaunti mbili, lazima tufahamu. Hapa duniani si kila mtu ana akaunti. Maana ili uwe na akaunti angalau uwe na vijisalio kidogo vinavyokuwashawasha. Unasema kabisa hivi vikikaa sana mfukoni au kwenye kabati ndani, mtoto hatoenda shule, bora niziweke katika akaunti. Kwa hiyo lazima ufungue, Upeleke kadi, upeleke sijui picha, utoe gharama kufungulia, lakini Allah amefungua akaunti mbili na ziko wazi, na kila siku moja inaingiza madhambi na nyingine inaingiza thawabu. Kwa hiyo ni aibu kwa Muislamu ikiwa akaunti yake ya madhambi ndio inafanya kazi sana kuliko akaunti yake ya kheri. Hatuna sababu ya kwenda motoni. Nitakupeni mfano mmoja tu. Kwa nini hatuna sababu ya kwenda motoni? Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale malaika wawili, Raqib na Atid, idha hamma abdi bifi'li fahisha au dhanbin, enyi malaika wangu, mja wangu akitia nia ya kufanya dhambi, fala taktubuha lahu hatta ya'malaha au hatta yaf'alaha, hakikisheni hamumwandikii mpaka atende dhambi yenyewe. Fa idha fa'alaha faktubuha lahu, mwandikieni akitenda dhambi hilo ambalo tokea awali ameshatia nia kwamba nitazini leo mimi. Msimwandikie kwa kuweka nia hiyo mpaka azini, na kizini mwandikieni dhambi hiyo moja tu. Wa idha hamma bifi'li hasanatin, na akitia nia ya kutenda jambo jema, faktubuha lahu, mwandikieni kwa kunuia tu. Fa idha fa'alaha, na akisema aitende sasa, faktubuha lahu ashara, mwandikieni ni mara 10. Ina maana jema mmoja ni sawa na thawabu ngapi? 10, na dhambi moja ni moja. Sasa leo ikiwa akaunti ya madhambi ndio ijae kuliko ya kheri, basi wallahi usimlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenye kutenda mema jamani ni kwa ajili ya nafsi yake, na anayetenda maovu ni kwa ajili ya nafsi yake, na wala Mola wako si mwenye kudhulumu waja hata kidogo. Wallahi hatuna uchochoro, hatuna dharura kumtolea Mungu siku ya mwisho. Atakwambia tu jambo dogo thawabu 10, upande wa dhambi dhambi moja. Ukitia nia ya kheri unaandikiwa, innamal a'malu binniyat. Ukitia nia ya shari huandikiwi. Sasa imekuwaje wewe mpaka umeenda motoni? Ni aibu kwa umma wa Muhammad kwenda motoni. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, tuwe mfano wa kuigwa, tujaribu kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa matendo yetu yaliyo mazuri. Mashekhe, naomba nihitimishe muhadhara wangu huu, na kama itaonekana bado watu wana kiu, inshallah tuko na watu wengi watakaoongezea biidhnillah. Nahitimisha kwa ipi? Nilipokuwa jijini Mwanza mwaka juzi, kuna swali nimeulizwa ambalo hata wewe utakubaliana nalo. Anasema shekhe, sisi ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume amekuwa kwetu kigizo chema. Sasa mbona tathmini inaonyesha fundi cherehani akiwa Hamisi tu, akiwa Muislamu, sio sawa na fundi cherehani mwingine ambaye sio Hamisi. Fundi gereji akiwa Muislamu tabu, fundi seremala akiwa Muislamu tabu, fundi ujenzi tabu. Yani muamalat kwa ujumla, kama Muislamu ndio atakuwa muhusika wa kazi hiyo, kazi itakuwa inachelewa, haina uadilifu, haina ukweli, uwizi ndani yake. Mpaka fundi baiskeli, labda usimamie baiskeli yako anavyoziba zile pancha, ukiondoka kidogo anakuambia zilikuwa pancha 3, wakati wewe ushakuta imeshajazwa kila kitu, pancha moja. Kwa nini? Ina maana wasiokuwa Waislamu hawako hivyo? Taban wako hivyo, lakini ghaliban, kwa uwingi, yani nani anaongoza kwa tabia hizo? Tunaambiwa ni sisi. Akasema ngoja tukwambie kitu kimoja. Mwanza hapa kuna msikiti tumejenga Waislamu mkubwa tu, tukasema kwa kuwa ni nyumba ya Allah tuhakikishe wajenzi wote wao Waislamu wenzetu. Inapendeza. Ujenzi ukaanza, tumekubaliana nao kile walichotaka, hatukuwapunguzia hata kidogo. Bahati mbaya tumekabidhi vifaa vyote, Na ufunguo wa store tumewapa wao. Wanasema msikiti walipofikisha kozi 5 6 tu, siku ya pili mafunda tuwaoni, piga nikupigie simu hazipatikani, nendeni wanapopatikana hawapatikani, kuja kuangalia store, kuchungulia ndani, simenti zimeondoka, nondo zimeondoka, wameiba katika nyumba ya Allah. Anasema kwa hasira tukaamua kutafuta wasiokuwa Waislamu. Wakati wa kupatana wamesema hivi, jamani, hii si nyumba ya ibada, nyumba ya Mungu, sisi hatupatani. Hebu angalieni jamani, sisi tutajenga, nyinyi mtatulipa mtakachokiona. Anasema bwana, ndivyo ilivyokuwa bwana, wamejenga mpaka wamemaliza. Sisi tunajiuliza, sisi tunafanya biashara, tunachanganyika na watu. Sehemu zozote ukikutana na Muislamu mwenzako hatufurahi kwa kweli. Wanasema mpaka ofisi za umma, nikiingia nikimkuta Muislamu sifurahi mimi, naona jambo langu nitazungushwa tu. Nikimkuta sio kwa Muislamu, akiona jambo lipo kisheria hanizungushi kwa kweli, ananisaidia. Sasa inakuwaje? Ina maana wao kiongozi wao ndo mcha Mungu sana kuliko kiongozi wetu. Hapa mimi naona tunamchafua Mtume. Sababu inaonekana ndivyo alivyowafundisha. Kumbe maskini Mtume hakuwa hivyo hata kidogo. Anasema bwana, katika kampuni yangu kila mwaka inashindanisha wafanyakazi. Mfanyakazi bora nampa zawadi. Anasema kila mwaka anashika asiyekuwa Muislamu. Imekwenda mpaka akasilimu. Nikasema kwa kuwa umesilimu, mwaka huu ukishika tena nafasi nzuri ya mfanyakazi bora na kupeleka hija. Akampeleka hija kweli. Aliporudi anakwambia afadhali alivyokuwa hajasilimu. Anaeleza mtu na nukuu jamani, alipokuwa hakusilimu saa 12 ipo kazini, hodari, mambo yote anamaliza, lakini baada ya kurudi hija tunakawa Muislamu, saa 4 anaingia, uongo, amebadilika, amekuwa muongo, mpaka nikathubutu kusema kama hija kuna haribu sipeleki tena mtu hija. Wallahi mimi naamini si wote, lakini wachache wanachafua Uislamu. Waislamu tuwe makini, tupo katika zama ambazo ni ngumu sana. Bwana Mtume anasema ni zama ambazo alikamatana na Uislamu kiukweli kweli ni sawa na aliyekamata kaa la moto. Akiendelea kushikamana nayo atapata tabu tu kutoka kwa walimwengu. Akisema utupe, kauzima Uislamu wote na kautupa. Tufanye kazi hizi mihadhara na nasaha ambazo tunapewa. Mwenyezi Mungu anasema inna fa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Siku zote mwenye kufanya kazi mawaidha na wasia na ukumbusho ni wale wenye sifa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa shukran lakum ala husni istima'ikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, ulikuwa ni muhadhara wa Sheikh Nuruddin huo, ambao muhadhara ambao
Inyofoe kabisa. Zima.
ulikuwa ukizungumzia kufanya pupa katika kuyaendea maghfira au msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara ambao wallahi kwa yule ambaye ameusikiliza, si kusikiliza tu, sababu unaweza kusikiliza kisha ukawa umepita, lakini amesikiliza kwa sikio la umakini, kwa sikio la kufanyia kazi, basi wallahi hakupoteza muda wake, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Inshallah nia yetu sisi tumeweka hapa, kwa kuwa sisi ni wasafiri, tuondoke saa 10 kamili, na hivi sasa ili kufika saa 10 bado kuna dakika kama 22. Sasa tunaye Alakhi Zaki hapa, inshallah naye angalau aongee na Waislamu kidogo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sipendi kukaa. Sipendi. Tayeb. Mimi kweli sijui kuzungumza Kiswahili vizuri. Bas najaribu kidogo kidogo, na kweli nimefurahi leo kama sioni wanawake hapa wamekuja, sababu
Anajiuliza kina mama mbona hawaoni?
wamekuja. Mimi nataka kuchukua chance na wanaume kidogo, basi wanawake wachache, wanaume stahimilini na mimi kidogo.
Na lazima kila aya na kila hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakutuhusia sisi Waislamu. So manake hii fumbo, manake hii only kukumbusha, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Hadith moja bas, wasia nakupa wanaume. Kwa nini mimi michuzi hii wasia? Siku yote tumeanza Jumaa mpaka sasa hivi, question, maswali ya wanawake inahusu matatizo ya nyumbani, ya ndani ya nyumbani na wanaume. Na mimi nakukumbusheni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja wanawake wengi sana wanamshtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wanaume zao. Wanawaambia Mtume iko matatizo nyumbani ya wanaume hawa sijui vipi, na hao nani? Wasahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad tafa nisaa'un kathirun yashtakina azwajahun, wamekuja wanawake sana wanashtaki. Fakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanaume so khiyarakum, so wabora, yani so bora wenu. Katoa hadithi Mtume nzito sana ya wanaume. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. So unakuja hapa unasali, unaonyesha watu wewe unasali vizuri, unasalimia watu, una smile na watu, unatabasam na watu, kumbe narudi nyumbani unafanya mambo mzito kama askari. Hapa Mtume anasema so khiyarukum, hao so bora. Sababu hii nakupa nasaha, angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini na wanawake zake kama Aisha, kama Bibi Khadija radhiallahu anhum. Angalia wafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kifo ya Khadija, vipi anafanya na sister wa Khadija, anamkumbuka ya sadaka ya nyama ya kila kitu. Anaingia nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima anapeleka sister wa Khadija. Kwa nini? Kumkumbukumbu Khadija radhiallahu anha, wafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume kabla anaingia nyumbani anafanya nini kwa Bibi Aisha, anasafisha mdomo. Kwa nini? Iko maulama wanasema sababu anambusu mke wake anaingia. Hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamna kitu umeficha, Mtume hajaficha kitu ya dini. Paka choni kafundisha Waislamu vipi kufanya, paka mtendo ya mapenzi na wanawake vipi kafundisha vipi tunafanya. Paka Aisha radhiallahu anhu usiku Mtume anaomba, hebu Aisha, mimi naamka nasali usiku. Kasema Aisha, Mtume, mimi napenda kuhisi wewe karibu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema basi mimi napenda sana kumsalia Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kaamka kasali kasujudu kalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam paka machozi imedondoka chini. Sababu hii yani jana na juzi yote question na maswali ya wanawake yote inastikita sana, inaonesha hapa kama watu mbali sana na Mtume ndani ya nyumbani. Kwa nini wameficha? Hamna ria, hamna mbele ya wanaume, hamna mbele ya watu. Bas hapa sababu msikitini tunasali pamoja, kila mtu ananyonyesha tabia yake nzuri. Bas nyumbani anaonyesha ya simba na ya askari mbele ya mwanamke wake, sababu Mtume ashasema mwanamke mdhaifu na yatima mdhaifu, hebu tekeni care sana kwao. Bado wewe unampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaenda ndani ya nyumba unafanya mambo ya kama paka wanawake wanauliza tufanye nini, wanaume zao paka wanatamani talaka mkono wao. Sijui mimi nasema kweli wala amezidisha. La, sisi tunajua yani question nyingi sana inakuja, so manake bure, manake kweli. Na Mtume ashasema, na hii wasia yangu sina wasia isipokuwa hii ya wanaume. Ama wasia pili ya watu wote, kila mtu anasikia muhadhara mbalimbali, juzi jana, basi anauliza vipi nianze, nifanye nini kuanza, natamani kubi sheikh mkubwa au kubi mchi ya Mungu mbalimbali, vipi nianze? Nakupa hadithi moja, mfanyie kazi, angalia vipi mwisho ya life yako. Hadithi ya Qudsi, man aada li waliyan, qala Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadith alqudsi. Fanya kazi ya hii, tia sasa hivi, sahau yote muhadhara, tia hii program yako ya kwanza, muhadhara inakuja na baraka ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Fanya kazi ya hii, lazima mimi kama nakulazimisha, sio nakulazimisha, yani mimi nakulazimisha, hadithi ya mtume hii nakulazimisha. Anasema Mungu, man aada li waliyan, simdharau muislamu yeyote.
Simdharau Muislamu yote. Maybe unamdharau Muislamu mwenzako, maybe mjahil au maybe hajafika au hajafikishwa hadithi ya Mtume, anafanya mambo ya makosa makosa, nenda mpe nasaha, simdharau, simseme nyuma yake. Kweli huyo mwali na mcha Mungu sana, na wewe humjui, umemfanya umemkosea, Mungu tayari anakuambia man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Unapigana na Mungu, nani ana win hapa? Of course, lazima. Simdharau Muislamu yote please, na kuombeni. Mtume hajamdharau mtu kabisa, hata hajamdharau watu wa kafiri, mpaka anatembea watu wa Yahudi wanakufa. Kaingia Islamu mtoto mmoja akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nari, anqadhahu bi minan nar.
Allahu akbar.
Myahudi anamtembelea, kwa nini kamtembelea? Kakosa Mtume that Myahudi kila siku anatia miba mbele ya nyumbani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kaona hamna miba, kwa nini huyu Myahudi haniudhi? Hebu maybe anao matatizo, kaenda kumbe roho anataka kutoka, mgonjwa kaja anamuona خلاص roho inatoka, akasema hebu sema la ilaha illallah. Myahudi anamtizama babake, babake akasema ata Abul Qasim, hebu msikilize Mtume sasa hivi, hakuna maneno. Akasema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mtume katoka kasahau yote mambo kafanya. Myahudi kasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Simdharau mtu yote kabisa, na kuombeni sana Mungu sah, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, kweli ghafurur rahim, wa anna adhabi huwa al-adhabu ash-shadid. Yakfi min ash-shar an tahqira akhaka al-muslim, inatosha kabisa kumdharau Muislamu unaingia motoni, inatosha kabisa. Hata unao sala, hata unao zaka, iko dalil? Naam, iko dalil. Wamekuja sahaba wanasema, huyu mwanamke Mtume mzuri sana, anasali, ana masijui nini, basi ana matatizo moja basi, nini? Ulimi wake mkali na Uislamu, kasema huyu motoni. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Matatizo huo ni Mtume ulimi basi, anakosea wenzake Waislamu, kasema huyu motoni. Anasali Mtume, huyu motoni. Na mwanamke mzinifu au malaya kama wanasema hapa, sijui mimi nini lugha ya usafi. Bas mwisho ya life yake kaona umbwa anataka maji, kampa maji, na ikhlas imekuja time hii, Mungu amsamehe. Haja bilaks anafanya mtendo mbaya sana mbele ya Mungu, bas Mungu kaona ikhlas yake mbele ya maji, hajamdharau nani? Umbwa, sio Muislamu, umbwa kaingia peponi. Ebu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na kuombeni Waislamu rahma kweli mbali sana na watu wa Kristo wenzetu. Lazima kuangiza Islam, watu wa Yahudi, watu wa mushrikina, watu wa baya, watu wa bid'a, watu wa mbali mbali. Sisi tunao rahma kubwa sana kama Mungu kakufundisha Qur'ani. Wallahi anao makosa mbali, hata kaamka kakaa kashika microphone anatangaza mambo ya sio kweli ya makosa. Mungu ashamtuma Musa tu Firaun, kamwambia faqula lahu qawlan layyina, hebu msemeshe pole pole. Kakaa miaka ngapi Musa na Firaun? Firaun yani hata mmoja alhamdulillah hajafika kama Firaun. Sababu hii, man aada li waliyan faqad adhantu bil harb. Hii mada ya kwanza na wasia ya kwanza ndani ya hadithi hii, kufanya kazi sasa hivi mpaka unakufa inshallah. Kazi ya pili, wama ta'abbada ilayya wama dhakirni wama ta'abbada ilayya 'abdi bi ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Hii kazi ya pili, na inshallah nyepesi na watu wa Islamu. Sala ya tano upotee ndani ya msikiti kabisa, wanaume hamna kupotea sala moja isipokuwa unao udhri wala unavunja hadithi hii. Mungu anasema
Anayenisogelea au
subhanallah, sijui ku translate bas najaribu ku translate na ufupi.
kujikaribisha.
Wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in, Mungu anapenda kufanya mambo ya fardhi bora kitu ya yote. Hii mada ya kwanza. Mada ya pili inakuja ya sunna. Ama ya kwanza lazima kufanya fardhi yote. Fardhi yote nini? Sala, zaka, siyam, haj. Bas sasa hivi mimi nazungumza na watu wa hapa, manake sala naona yani maybe zaka nzito kidogo, maybe watu hawana mali, hawana sala, sala, sala. Wama malakat aymanukum, wasia ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kifo yake. Mada ya kwanza tunasema nini ndani ya hadithi? Mdharau Muislamu yeyote, na hata sio Waislamu. Simcheke mtu sio Waislamu. Angalia anaabudu mtu mwingine wanacheka.
Hujui Mungu anao mkono wake, anao moyo yako. Maybe wewe unabadilika kabla unakufa, unaingia wa anna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna thumma la yakunu bainahu wa baina illa dhira' thumma fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Nakuombeni Waislamu, nakuombeni sana sana, simdharau Muislamu yoyote, hata kafanya mtendo mbaya sana, acha rahma ndani ya moyo, ombe dua. Hebu sali usiku, mwambie ya Rab ihdi fulan, hebu Mungu mpe hidayah huyu fulani, anafanya mtendo mbaya sana, hebu mpe hidayah. Mpaka unalia sababu mwenzako huyu, hamna mtu anampenda mwenzake anaenda motoni kabisa. Mtu anapenda hii shauri yake na Mungu. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi, sisahau sala tano. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Hapa tunaingia sunan, nawafil, sunna ratib, sunna ya siyam, sunna ya tatawwu, sunna ya sadaqa, sunna mbali mbali. Unafanya mambo mengi mbele ya Mungu, unamwonyesha Mungu, basi mimi angalia Mungu nafanya hii yote sababu yako. Sidhani mtu anansifu, mtu ananitukana, sijali kabisa, nafanya sababu yako. Hadithi inasema mpaka Mungu, yani hii siwezi kutranslate, yani namwacha Sheikh anamaliza kutranslate, kufanya tafsiri ya Kiswahili hii hadith mpaka mwisho. Anasema Mungu, wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Ushafika hapa unamwambia Mungu, mimi namuogopa huyo, a'udhu billahi min hadha. Mungu ala tul tayari ashakulinda. Mungu nakuomba tuleta Waislamu nguvu, tayari ashakupa. Kwa nini? Umefanya sunna na fardhi na hujamdharau Muislamu yeyote. Inshallah hujasahau khairukum khairukum li ahli. Hujasahau kitu ya wanawake, wanao haki ngumu sana, na Mtume ashakwambia hawa dhaifu, na mtu mdhaifu unamtekea, so unamfanya vibaya. Na hapa namaliza wasia yangu, na samahani sana sababu ya Kiswahili hii. Inshallah nakaa mwaka mbili. Mimi mtu wa Dar es Salaam, nimeoa Dar es Salaam, mtoto wa Dar es Salaam, raia Tanzania, nimezaliwa Tanzania, na inshallah nakaa Tanzania mpaka nakufa Tanzania inshallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu Waislamu, huyu alikuwa ni Al-Akhi Zaki. Ameongea mambo mengi, wasia na Kiswahili chake kama alivyosema, lakini jambo ambalo anasikitika sana, muelewe vizuri kama mkumuelewa, kwamba sehemu nyingi tulizopita, Bonga, Liroda, sijui wapi, tulitoa nafasi ya maswali, lakini kama wanaume ataleta maswali matatu, wanawake ataleta maswali 11. Na katika maswali hayo 11, maswali 9 yanakuwa yanashutumu wanaume. Si tunaelewana vizuri? Yaani kuna mwanamke hadi aliuliza jana, nadhani si juzi, je, mimi kama mume wangu amefikia mimi ananikera, naweza kumpa talaka? Wewe fikiria mwanamke mpaka anauliza hivyo, jamani, huko ndani kweli kuna usalama? Kwa hiyo hili ndo alikuwa akilielezea vizuri Sheikh Zaki hapa nadhani. Sasa muda kwa kuwa unakwisha, lakini ratiba inaonyesha kwa mujibu nilivyoambiwa na katibu wa hafla hii kwamba yuko Sheikh Shaabani hapa, imamu wa msikiti wa Bondeni sijui kule Arusha. Inshallah naye atoe nasaha zake kidogo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mimi nimefurahi sana kwanza kukutana na hadhara ya Sheikh Kishki. Ni kwa muda mrefu mimi ninamsikia na ninapenda kumsikia, alafu kwa leo nimebahatika kumuona na kupeana naye mkono. Ndugu yangu Imamu Sheikh Maulidi, wakati niko huko Gedemara, akaniambia kwamba tutakuwa na ugeni hapa ukiongozwa na Sheikh Kishki. Nikamwambia mimi bwana huyu namsikia lakini sijapata kumuona, lakini kwa fursa hii kama mtanisaidia niweze kumuona nitafurahi. Basi kweli juhudi imefanyika, nimeweza kumuona ndugu yangu Sheikh Kishki.
Na kwa hakika yaliyozungumzwa hata hayahitaji kuongezewa kitu chochote, hasa kwa kulingana na wakati. Ni khutba ruhania, khutba murshida. Kwa hivyo ni vyema tukaiacha kama ilivyo, na mwenyewe amesisitiza sana kuishiria kwamba hizi khutba na mihadhara isichukuliwe kama jambo la burudani. Ni kila mmoja wetu akaangalie kasoro zake zimeguswa vipi katika khutba hii. Pale ambapo ilikuwa na kwenda ovyo aongozeke kwa khutba hizi, na pale ambapo ilikuwa hapajui aongozeke kwa khutba hizi. Yeye amekushatekeleza wajibu wake. Sasa ni juu yetu sisi wasikilizaji kuhakikisha mazungumzo yake yanatunufaisha katika huu ulimwengu na katika akhera. Na mwisho, ndugu yetu amezungumza swala zito la kutodharauliana, kwamba usimdharau Muislamu, usimdharau Muislamu si jambo zuri, bali akasema hata asiyekuwa Muislamu usimdharau. Haya ni maelezo yanahitaji kuwekwa katika mizani na kwenda nayo sawa sawa. Na hivi sasa kwa hakika ni dharura watu kupendana, watu kuheshimiana, watu kujaliana ili tuweze kufika kwenye salama. Niongeze tu labda kwenye athar ambazo zimepokewa kwenye vitabu. Nabiullahi Musa alayhi salam aliambiwa ni Mwenyezi Mungu, Musa, nitafutie mtu wa mwisho ambaye hana daraja yoyote, mtu duni kabisa kabisa, nitafutie, alafu ukishampata niletee, unionyeshe, uniambie huyu. Nabiullahi Musa alayhi salam akajaribu kutafuta. Kadri alivyotafuta hakumkuta mtu ambaye anaweza kumsema huyu, ya Rabbi, nimekuletea ni mtu duni, hana maana yoyote, hana daraja yoyote, maskini. Alafu mwisho Nabiullahi Musa alikosa. Akamwambia, basi kama umekosa katika wanadamu, tafuta hata katika wanyama, katika wadudu, nitafutie mnyama ambaye ni duni kabisa uniletee. Nabiullahi Musa alayhi salam akatafuta, akatafuta, mwisho akaona labda mbwa. Na ilifikia kwenye fikra yake tu labda mbwa. Mwishoni akasema mimi nitamchukua mbwa nimpeleke kwa Mwenyezi Mungu, useme huyu ndiye mnyama wa ovyo kabisa kabisa. Lakini je, yule aliyemuumba mbwa, si nitakuwa nimedharau kazi ya aliyemuumba? Kwa hivyo akashindwa ni kumpeleka mbwa, ambapo shekhe ndio amesema tusidharauliana, usidharau, hujui Mwenyezi Mungu ndiye anemjua nani mtu safi kisawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani nisiende sana, nibakie hapa na nakushukuru Sheikh Kishki, Mwenyezi Mungu akujalie, na ninatamani kukutana tena na wewe nisikilize kama ulivyosema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Islam, huyu ni Sheikh Shabani wa msikiti wa Bondeni kule Arusha.
Naam, Arusha.
Inshallah, kwa taarifa tu Sheikh, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa Arusha.
Inshallah tutakuwa pamoja.
Inshallah tutakuwa pamoja. Muda umefika sasa, turudishe maiki angalau dakika mbili kwa Sheikh wa mkoa aweze kuwashukuru kwa kuja kwenu, na inshallah tufanye kuaga inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Hii aya natumaini ingemhusu Shaabani kwa sababu ndio ametoka huko na aje na ujumbe, na alhamdulillah kaja na ujumbe kwamba jaa min aqsa almadina, kule kijijini mwisho kabisa wa mji huu. Katoka huko anakuja na ujumbe, lakini ujumbe ambao ameusema ni wale ambao wanaishi Galapo, wameambiwa fulani atakuja, hawakuja.
Haulai nasi la yasaluna anka shay'an, hawataki kitu chochote kwenu. Kwa hivyo mmekataa ujumbe wa question mark. Ni kwa nini ukuja? Na aliyekuwa hapa unaambia basi chukua, yeye pia hatachukua nini ushuru au ujira kutoka kwako. Kwa hivyo Waislamu, nikupeni kisa kimoja tu cha haraka haraka cha mama mmoja. Mtume anatuambia dakhalat imra'atu naran fi hirratin habasatha la hiya tarakatha takum min khashash al-ard wala hiya ta'amatha. Mwanamke aliingia motoni kwa paka aliyomfunga mpaka kafia kwenye kamba, hakumpa chakula wala kumwacha huru. Huyo ni paka tu. Sasa sikwambii mangapi tunayofanya ya paka, ya mbwa, ya sisi wenyewe. Subhanallah, mioto mingapi tatupata Waislamu? Hapa palikuwa pajae, lakini ukaidi wa mwanadamu na kujiona umejua sana, atasema nini yule? Yule humjui, ndio asema la yaskharu qaumun min qaumin asa, malizia mwenyewe. Shekhe, umeumbwa kaumbwa, elimu hii fi tofauti. Elimu uliyopewa shekhe, Mungu ndio anayefanya anavyotaka yeye, fauka kulli dhi ilmin alim. Sasa usione umesoma kadhani umemaliza. Nabii Musa alimaliza akaambia kwa Khidri. Khidri hamna kitabu alichosoma. Musa akapambana na masala matatu tu. Akaambia swali la kwanza, usiniulize ninachofanya. Musa kwa kelele, mbona mbona mbona, yalipofika matatu akaambia sasa nitakuchoka wewe mwanafunzi. Alipoambia nikwambie maana, akatamani na la nne alipata, ambia haihata, ukuvumilia matatu ya nne uwezi. Kwa hivyo Islamu, elimu ifate popote. We huendi hapa. Alipokuwa anazungumza sio kitabu, ni vitabu amekusanya akakuletea sentensi moja iliyokamilika. Wewe huna fedha ya kununua kitabu leo. Kitabu cha tafsiri ni 200,000, cha fiqh sijui 300,000. Una fedha, ukiambia sadaka unatafuta huku mfukoni, ipi iliyokuwa na mapengo mapengo, shilingi 50 ndio utoe. Unampa Mungu pipi? Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msichague vile vibaya ndio mnavyovitoa. Kweli mnataraji pepo, atakupa Mungu pepo. Tumeambia na Kishki ni ghali ile, inataka thamani, ujiuze, upeleke nafsi yako. Wenzetu amekatwa pua, radhiallahu anhu, ndio shahidi, mkono hana. Wewe unakuja mzima, unarudi mzima, leta chakula kimeiva. Wenzako walikuwa wanatafuna tende, anaambiwa atakaye uliwa leo ataingia peponi, anatupa. Wewe ndio kwanza unataka kwenda kuvimbisha tumbo. Sasa mbele watu wanapiga piga tumbo, nimenenepa siku hizi, mavi nendo kanye. Waislamu nyi chekeni tu, watakamua ya mavi siku ya kufa. Shekhe, Mtume anasema na sahaba, nahnu aqwamun la nakula hatta najua wa idha akalna la nashbaa. Ni watu wale walikuwa hawali ila wakiwa na njaa. Leo mtu kila aswa mirungi yanakula tu saa 24. Wale walevi wa mirungi wasema kuna saa maalum, unaingia hata hujui hicho chama, unaanza asubuhi mbwe na mbuzi yakuluna kama takula la naam. Kwani mbuzi anapika jamaa? Si ndivyo tunaambiwa tunakula kama mbuzi? Au nataka aya ipi kuambia ni haramu mirungi? Someni Surati Muhammad aya 12. Hiyo itakwisha inshallah. Saa 10 ndizo hizi. Waadhi usije kawa kwangu, lakini kama baba ninakuonyeni vijana na watoto kwamba umefika wakati ukisikia fulana anakuja mgeni mfate. Alhikmatu dadatu mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Hekima ni kitu cha Muislamu kilichompotea, utakapokikuta kifuate. Waislamu, najumuisha nikisema asante sana waliokuja, na nasema asante sana ambayo hawakuja, kwa sababu labda maswali wao hataulizwa, lakini aliyokuja hapa kama utafanyia kazi uliyosikia una hasara. Mungu atupe kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una hasana, watu wanaosikia wakayafuata. Ndugu yangu Shabani, nakushukuru kwa kazi uliyokuja kufanya, maana umetupa ushahidi kwamba umekuja kwa mapenzi, kumbe wageni wanakuja, umefanya haraka. Kwa hivyo umewahi inshallah, na sasa hivi ameshajua Shabani ndio huyu tutakayemwendea, na kesho inshallah atakuja Arusha. Mungu afikishe salama na warudi Dar es Salaam salama, na sivyo hivyo tu, bali na wakati mwingine pia atakuja kuja kutizama. Leo amepanda, waje watizame, je, kilichopandwa kimepaliliwa, na siku ya kuvuna tupate mavuno. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mama mmoja na bibi mmoja inasemekana akatoa shilingi 100, sema na matatizo mengi sana kwenye familia yake. Kwa hiyo kwa 100 hii naombeni dua.
Inshallah.
Waislamu, subhanallah. Kuna bibi mtu mzima mmoja ana matatizo, na katika matatizo yake amechukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, jiondoleeni magonjwa na matatizo yenu kwa kutoa sadaka. Yeye amesema, ya Allah, ya Rab, sina zaidi ya hiki. Ametoa shilingi 100. Shilingi?
100.
Mbona sisikii? Shilingi Wallahi, anaomba tumwombee dua Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika mambo yake.
100.
Mungu anasema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote chochote utakachokitanguliza cha khairi basi utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tajiduhu inda Allah. Naam.
Makamo haya ya kuomba dua si makamo yangu, na swala hili wallahi limeniumiza moyoni, na nitakapoendelea itakuwa ni athari juu yangu. Naomba nimrudishie Sheikh Kishki. Naamini kabisa bibi huyu anafahamu kwamba kuna wageni hapa, na Sheikh Kishki ndio tuseme mgeni wetu rasmi. Basi aombe dua hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuondolee yule bibi kila linalomuudhi, na ampe kila linalompa raha, na amfanyie wepesi hapa duniani, na kesho akhera awe pamoja na Khadija na Aisha insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma farrij anha, Allahumma farrij anha, Allahumma anta ta'lamu ma fiha, Allahumma farrij anha wa an jami'il muslimin ya arhamar rahimin. Farrij ala almuslimin ya arhamar rahimin, farrij ala almuslimin. Allahumma anzil at-tuma'aninata was-sakinata fi baytiha wa fi awladiha wa fi ahfadiha wa fi qalbiha, warzuqha min as-sama'i bighayri hisab. Allahumma ihfazha min bayni yadayha wa min khalfiha wa an yaminiha wa an shamaliha, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala ya arhamar rahimin min tahtiha. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir, yassir laha wa lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid, Allahumma wanajjina mimma nakhaf, Allahumma arhamna fa anta bina rahim, Allahumma wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, Allahumma waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaha min ummati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allahumma innaha min ummati at-tauhid, Allahumma innaha min ummati al-Quran. Allahumma bifadli al-Quran al-azim farrij alayha, wa bifadlika la bifadli la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah farrij alayha ya arhamar rahimin, وعجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Rabbil alamin. Billahi tawfiq ya bismillah.
Katibu wa vijana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.